Naam, kabla ya kwenda Msumbiji, Uhuru alikuwa akiichezea timu ya Royal Eagles ya Afrika Kusini, lakini mambo yalimwendea kombo kikosini hapo baada ya timu hiyo kumwajiri kocha wa zamani wa Yanga Kostadin Papic, ambaye licha ya kuanza naye vizuri, lakini alikuja kumgeuka mara baada ya kocha huyo kuja Tanzania mwezi Disemba mwaka jana, kitu ambacho Uhuru anahisi ni maneno mabaya aliyopewa na wabaya wake hapa nchini.
Sasa hivi?
Sasa hivi nipo Mozambique toka mwezi Juni na niko hapa, nilisaini mkataba pre-contract January, lakini sikuruhusiwa kuondoka kwenye timu yangu before, na muda ulipofika nikaomba tena kuondoka kwa sababu nilikuwa na mkataba kule ujua muda mrefu, lakini kwa sababu kulikuwa kuna utofauti kidogo kutokana na mwalimu mpya aliyekuja kwenye timu, akawa kidogo haelewi uwezo wangu na akawa kidogo anaonyesha ubabaishaji. Kwa hiyo sikutaka kuendelea kukaa pale, lakini pia nilihitaji challenge mpya. Kwa hiyo ilipofika mwezi Juni nilijaribu kuongea na bosi wangu na akaniruhusu kuondoka. Yule kocha amenikuta mimi kwenye ile timu, yeye hakuwepo kwenye ile timu, amenikuta nikiwa nafanya vizuri na nacheza kwenye kikosi cha kwanza, lakini alivyokuja tu mwanzoni mechi kama sita za kwanza nimecheza vizuri na nimebahatika kufunga magoli, lakini kuna kipindi nikaambiwa, nilikutana naye Tanzania Disemba likizo kabla raundi ya pili kuanza, nilikutana naye Tanzania. Alivyotoka Tanzania kurudi South ndo mambo yakaanza kuwa tofauti. Ilifikia stage yani kuna vitu vingine vigumu sana hata kuvielezea au kuvifikiria, unajua vinaumiza sana, kwa sababu ilifika kipindi mpaka friend match na timu ya watoto ya chuo, timu ya watoto yani tuseme kama vile sekondari labda wanafunzi, lakini mimi sipati nafasi ya kucheza. Timu zinacheza friend match inachezwa vipindi vitatu, lakini mimi sipati nafasi ya kucheza. Jaribu kumuuliza mwalimu, ananiambia wewe fanya mazoezi tu, Tanzania hamna mpira. Unajua, anakujibu majibu ambayo yanaonyesha kabisa kwamba yeye hakuhitaji kwenye timu yake.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.